Hello guys, it's your boy the Samburu Prince mwenyewe na tuko hapa leo na msanii wetu wa nyumbani. Tumekuja kupiga story na yeye kidogo tusikie industry ya muziki inampeleka aje, na tumeketi na yeye kidogo tupige pige story, acha tueleze alianza vipi na muziki yake inaendelea aje sasa. So asante sana kwa kuchukua muda wako wa kuketi nasi, labda tu ujiintroduce, ujieleze majina yako kamili.
Kwanza kabisa nashukuru kwa uwepo wetu hapa leo, na kwa majina tu naitwa LIMESTONE JR from Loinyototo Entertainment.
Loinyototo Entertainment. Loinyototo iko side gani?
Loinyototo iko side ya Wamba.
Na Loinyototo ni brand ama ni jina tu imetoka na mahali umetoka?
Loinyototo ni brand na pia ni jina, bado ni jina ya mahali nimetoka, inaitwa Loinyototo.
Kwa Loinyototo Entertainment uko na wasanii wangapi sasa hii?
Kwanza kabisa Loinyototo ni brand ambayo tumetengeneza na tunataka sasa kuleta wasanii wa nyumbani ambao wanatoka Wamba na wanatoka Loinyototo, tujumuike pamoja na tuweze kufanya kazi na pia kusukuma jina mbele.
Loinyototo Music. Sasa hii umesema nyinyi ndio mna manage music yenu ama mko na manager ama kuna mtu ana fund music yenu?
Kiukweli hakuna, kwa sababu unajua usanii na inataka at least ukuwe na management, na ikifika wakati hauna management na unafanya tu vitu vyako, inakuwa ngumu sana. So inahitaji ujue venye utafanya shughuli yako, kwenda show, kuorganize vitu mingi sana kama kurecord ama kushoot video.
Na hapo awali ulituambia kwamba ulikuwa unafanya bongo. Nini ilifanya ukachange ukaimba culture?
So kitambo nilikuwa nafanya bongo na bado pia nitafanya tu kwa sababu ni kitu ambayo napenda kufanya, na sana sana naandika mistari sana za Kiswahili. So kutoka hapo nilikuwa nafanya bongo mwanzoni venye nilianza. Sasa venye tunaelekea nikaona at least kuna changes, watu wame shift to culture. So bado naelewa lugha, so nikaamua nifanye tu culture and then baadaye nifanye bongo na nifanye tu zote kwa pamoja.
Na tangu uanze muziki yako ya culture, umeona jamii wamekupokea aje ama jamii wamepokea muziki yako aje?
Wamepokea vizuri kwa sababu watu wengi hawaelewi Kiswahili na tukiimba kwa Kisamburu inamaanisha kwamba message inafika zaidi pale mashinani. So at least tunasikika ndani ndani huko nyumbani na wana appreciate kuwa na msanii. Yeah.
Na kwa nikuulize tu, tangu uanze muziki yako, music inalipa ama vipi, ama unaimba tu juu ni kitu unapenda, ama kuna kitu unatarajia maybe?
Muziki inalipa. Inalipa na kuna wakati mwingine haulipi. So inategemea tu na venye unapeleka, kwa sababu sometimes ukienda kama ni kushoot video ama kurecord, unajua hiyo pesa bado utatumia pesa. Ukienda show unalipwa. So
Unaona wasanii chipukizi wanakuja kuja, maoni yako ama advice yako kwao ni gani?
Advice yangu kwa mtu ambaye ana talent na labda anataka kuanza ni kwamba everything is possible. Jitume, weka Mungu mbele na kila kitu kitakuwa sawa.
Kama msanii wa nyumbani tumeona umefanya kolabo moja noma sana na Pilas Pilonje ambaye ni msanii ametambulika sana Samburu County. Tumeona ngoma yako na yeye ambayo imetrendi hivi majuzi, imeenda sana. Ulipatana patanaje na huyu msanii?
Umesema Pilas Pilonje amekuwa mshikaji wangu kutoka kitambo. Tunajuana naye tukapanga kazi na tukafanya. Ndio.
Kuna event tulipatana na wewe juzi, ilikuwa hapa Archers Manmanet, na tuliona mlikuwa na wasanii wengi sana. Tuliona LME, tuliona Alkaria na Loinyototo na Terino Saris. Tuna collab yoyote ambayo tunangoja ama ni nini? Kuna kitu tunangoja ama hebu eleza mafans wako.
Okay, kuna Kazi mingi tunapanga, si msanii mmoja, si wawili, kazi ni mingi na with the time zitatoka. So shughuli sahii ni mingi na promise mafans wangu kwamba watazidi kupokea kazi mpya kila siku, yeah.
Na kuna kitu tunangoja hivi karibuni ama vipi?
Yeah, sahii niko na ngoma ambayo nimerecord na inangoja kutokea sasa. Na kwa hivyo ikitoka pia tutafanya video shoot na itakuwa mzuri kwa sababu nikisha record hiyo, nikisha shoot hiyo kuna kurelease, kutakuwa pia na nyingine na collaborations pia.
Yeah. Tuliona pia video fulani hapa ambayo umeshoot video ya Selina. Unaweza tueleza tu ueleze fans Selina ni nani na kwa nini uliimba Selina?
Selina kwanza, hebu tusikize Selina kwanza.
Selina peyie toltau lai eibalunye duo nabar nanyorai aiteyiolo duo nabar losho lai iyie apa kitonyora le tau katumo chamana mamiki.
Selina ni nani haswa?
So Selina ni kama ni character. Unaona? So haina, yaani jina Selina haina mwenyewe. Selina ni msichana mrembo ambaye amebarikiwa na Mungu. Mungu amemuumba wakati ametulia. So sasa Selina, sana namwimbia huyu mrembo. Yeah, so Selina ni msichana yeyote ambaye ni mrembo katika jamii.
Yeah. So Selina si mrembo wako. Unatuambia Selina si mrembo wako.
Ai, sasa hapo ni ngumu kidogo. Juu nishakwambia ni character.
Ni character.
Ni character.
Character ama ni eh? Ni wife?
Sahii bado. So hivyo tu itabaki.
So sahii bado uko soko?
Soko tuko. Soko tuko, tuko soko.
Tuko soko, eh?
Tuko soko, lakini na ubani ingine mbaya sana.
Changamoto zipi umepitia katika muziki?
Changamoto ni nyingi, maana sana sana unakosa hata hela ya kwenda kwenye studio kurekodi. Inakuanga changamoto sana maana mafans wanangoja urecord song na wewe mwenyewe hujajipanga kimfuko, so inakuanga challenge sana ambayo wasanii wote wako nayo. Sana sana wasanii ambao wanaanza.
So labda tu atueleze muziki yake tutapata wapi, anajiita aje social media, wacha atueleze.
So kwa YouTube ni LIMESTONE JR, Facebook LIMESTONE JR Music, TikTok Official Limestone, Twitter LIMESTONE JR. Na make sure mmesupport kazi yetu. Subscribing to our channel means a lot. Ukisubscribe pale at least tutaona kama tuna move mahali. Thank you so much.
Tumepatana na msanii wetu, tumepiga story na yeye, umesikia kwamba kuna project ambayo iko pending ambayo ata release very soon na tunaongoja na tuko tayari kumsupport sana. See you in our next video ambayo itakuwa very soon. Thank you so much for your time.
Eibalunye duo nabar nanyorai aiteyiolo duo nabar losho lai iyie apa kitonyora le tau katumo chamana mamiki enkerai naipotie Selina.